Kutoka kichwa kwa chini. Sio hapo. Sasa leo tunamkataa, tunaenda mguu wapi, mguu wapi, naacha gari.
Kabla gani wewe?
Mimi ni mwenye na Mzanaki.
Bora wakati oye. Hebu jipige makofi kwa Zanaki na wewe. Ehe.
Saa 12 kamili.
Makofi kwa mama. Ndio
Nilikuwa nimelala nikampigia simu.
shida wewe ni moya sio kwa zimbi hapo sio.
Mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam.
Ulikuwa sana wapi?
Dar es Salaam nilikuwa nasali kanisa fulani huko nje.
Ulikuwa wapi kwani kwa mganga kabisa. Ndio mnashangaa.
Mkombozi.
Sasa sana.
Na hapa kwanza nilikuwa nasali kwa Kinyota. Sasa saa 12 niko usingizini, nikamwambia hivi, habari tunakutana saa ngapi?
Ukamwambia twende huko.
Twende.
Mama kwa mkuta amelala.
Amelala kwenye simu, nikamwambia tunakutana saa ngapi? Saa 1:30. Kweli mvua ikatokea na katikati ya mji. Mvua ilipotokea, simu inapiga mwenyewe, sasa nilikuwa niko usingizi saa 10:30.
Ni mapepo haya yanazuia usiye.
Nikamwambiaje, mimi leo siendi na gari. Nitamwambia Mr. ansindikize tukutane wapi? Akaniambia tukutane Maliasili. Sema kweli nimekaa pale sana Maliasili. Namwambia mkuu wa kweli nataka kuondoka.
Tafuteni kiboko, wewe tafuteni kiboko.
Akasema unajua kuna mashimo shimo huko unapotokea. Nikaa nimvumilia.
Mwa
Nikamwambia nilisali pale Jumapili iliyoisha, akasema sio hapo.
Twende kuna matope huko chini. Umepatika chini.
Sasa huku yeye anapotoka akasema kuna mashimo. Mungu amenifikisha hapa mahali hapa. Nimependezwa kwa neno na watu wanazidi kufunguliwa. Lakini kuna kapepo kalikuwa kanaingia kwa usingizi. Nilipata usingizi ghafla, nikaenda tena kwenye gari na nataka kulala.
Lakini ukielewa kuna usinziaji huku kwenu.
Na tatizo la kukosa usingizi.
Lakini kuna unaweza kukosa usingizi. Lakini huyu hapo kasinzia. Ah, umefunguliwa. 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 Kwa usingizi huo. Mungu wa kuongoza. Wewe Mungu wa kuongoza. Angalia. Amefunguliwa. Nimeokoka. Unajua sasa muogope. Hiki kinakuzidi wewe nguvu. Ndio maana sasa kama hapa vile lazima ufungue. Kwa sababu kama hiyo ni kubwa. Umeona mama? Kwa hiyo sio kama uko taki. Huyu aliye huyu unayemwona. Apende umlete mtu wa Mungu. Sio unaelewa? Na ukiona mtu kama huyu, jua atafuta Mungu siku nyingi. Roma. Roma. Fungua sasa. Fungua. Ha! Kuja nyuma. Mweke alama.
Naotaka ndoto hapo zinakuwa ukweli, natetemeka kweli. Najua tu baadaye ataota tena.
Sasa
Naomba tu Baba nisamehe, Baba nisamehe mimi.
naona hiyo mimba mlikuwa mmeifunga wapi?
Huyu ashazunguka ana mimba, lakini akafanya siri, maji amemwishia mtoto chupa ngapi aende kufanya upasuaji.
Mimba ile mimba ina umri gani?
Anakaribia kujifungua.
Sasa kwa taarifa yako, sasa hivi kama mnajua mimi nimetumwa na Yesu, haya maji narudisha. Pokea maji mwanangu, pokea maji, pokea maji haya na wewe hapa usirudi tena. Narudisha kwenye mfuko maji, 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 maji kwenye mfuko wa uzazi, pokea. Pokea Yesu Kristo akuja kwa maji na damu. Maji narudisha. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Toa uchawi wenu. Fungua, fungua muondoke. Fungua muondoke. Nenda naye nyuma. Fungua muondoke. Bye bye. Funga mlango. Funga mlango. Haya bibi acha. Aga. Aga. In Jesus' name. Take off. Baba nakushukuru. Bwana Yesu nakushukuru. Roho Mtakatifu nakushukuru. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Kuanzia leo hamna uchawi tena, wala kuna dawa itakayemzuru mtoto wangu. Baba nakushukuru. Asante Yesu. Mtoto kunywa maji. Na kupa maji kwenye mfuko huo unajaza. Angalia maji. Angalia, angalia, angalia. Angalia, naleta maji kwenye mfuko. Naleta maji. Walipomfunga mtoto huyu namfungua. Nafungua na mfuko wa uzazi, nafungua na kitovu, na mweka huko katika jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. In Jesus name. Bye bye. Mtoto alikuwa wapi?
Anacheza. Mwamshe mama yangu, mwamshe. Simama. Simama, simama. Sema asante Bwana Yesu. Njoo.
Asante Bwana Yesu.
Njoo. Wanasema uchungu muda wote. Usitaka hospitali?
Ndio.
Walikwambiaje?
Mimi ni mama mjamzito.
Na? Kwamba
Mimi ni mama mjamzito.
unajua mpaka hapa, yani unajua ndio anarudi kwenye dunia. Ndio tatizo. Walishakwambia hospitali.
Ndio, wewe umejuaje?
Mimi nimejuaje? Mimba yako ina miezi 9. Si ndio?
Ndio.
Unajua yaani hapo unaona kama mchanganyikana. Eh?
Ndio.
Unajua na wewe ndio kipenzi chake. Nimekuchanganya. Kwani bibi yako anaitwa nani?
Pesa.
Esther. Ndio. Toka ulipo, ingia ndani ya Yesu. Toka ulipo. Mwamshe, mwamshe. Mkalishe. Angalau anaweza kutapika, ndio kwamba walishampiga siku nyingi. Mlete. Mwe mnachangamka please. Tapika. Tapika. Wewe nani? Wewe nani? Nijibu wewe nani?
Mtoto wake ana mtoto tumbo tumemwishia maji.
Ni nani? Mna nini?
Mtoto wake chupa yake imeisha maji.
Anatoka tumboni. Chupa ameshatoa maji. Unasema alichokwambia? Hii mimba, angalia sura alipokufanya. Hii ni mimba ya ngapi?
Mimba yake ya tano.
Ya tano. Mmechukua wangapi?
Moja.
Mmechukua mmoja. Na huyu mlikuwa mnamtaka. Na huyu mlikuwa mnamtaka? Wewe ni nani unaongea? Nijibu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Mimi bibi yake mchawi.
Ah, wewe ni pia huko mchawi. Unaitwa nani?
Msifanye hivyo, nimeumia jamani, mimi mzee.
Wewe ni mzee? Kweli. Hebu mwamshe bibi, mwamshe bibi. Anaumia. Niongee mbele nicheke kwa sababu hiyo spirit inakuja. Amka bibi, nisikupinge. Sitakutaya. Wewe ni una miaka mingapi? Una miaka mingapi? Anaona mpaka midomo inacheza bibi ameshazeeka mno. Na miaka mingapi?
Jamani.
Huyu ndio kwako wa pekee. Huyu ni mjukuu wako wa pekee. Wewe una miaka mingapi? Eh? Nikutese. Nijibu. Una miaka mingapi? Eh?
Baba, naomba.
Unataka baba leo. Ndio umejua kwamba mimi ni mwana wa Yesu. Eh? Nimekuona miaka mingapi? Na hiyo mimba unafanya nini?
Mimi natoa tu watu wale nyama.
Ah, unatoa kule nyama. Sasa huyu mjukuu wako unachukua ngapi?
Na wajukuu sita.
Kwa nini unamwonea huyu?
Kipenzi changu cha moyoni.
Na jina unamwita jina lako.
Hapana.
Kwa nini una kipenzi chako?
Baba, nakuomba.
Utanijibu. Mimi sio mchungaji aliyejituma, wala sikufuata pesa, nilifuata kwa mimba msina watu wazima. Kwa mimba mnapenda za nini?
Yeye mwenyewe anaanza kushtuka, anasema
Kwa hiyo kwa studio ya pili na nyoa kwa mshauri nayo. Sasa hivi walikuwa wanakaa naye. Na ndio kwa mtaimu rafiki yangu nani nako asimlete. Wana bongo yule. Ili muda geuka mtoto. Geuka. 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 Nageuza mtoto, geuka wana vizuri. Nageuza. Navuta mtoto, nafungua. Nafungua njia. Nafungua njia. Sogeza kamera. Nafungua njia. Nafungua njia. Narekebisha.
Narekebisha, nachana njia. Nachana njia, makofi. Nachana njia. Nachana njia. Nachana njia. Nachana njia. Nachana njia. Narekebisha. Shuka mtoto. Shuka. Shuka uchawi, nafuta uchawi sasa. Naanza kufuta uchawi. Natoa uchawi. Natoa uchawi. Natoa uchawi. Natoa uchawi. Natoa uchawi. Uchawi kwenye msalaba. Uchawi kwenye msalaba wa Yesu. Mwanangu umekombolewa kwa jina la Yesu. Madhabahu yote ya shetani walipokufunga kwenye madhabahu. Hebu angalia madhabahu. Hebu angalia madhabahu, hebu ambia. Hapo subiri polisi. Na maoni yako nafuta sadaka zako walipoweka. Angalia, nafuta sadaka. Watu wako angalia, nafuta sadaka. Nafuta sadaka, angalia. Angalia, angalia. Angalia, moto moto moto. Nafuta sadaka. Mtoche. Mwache, angalia. Angalia. Angalia, nafuta sadaka. Sadaka aliyotoa kwenye madhabahu ambayo sio ya Yesu, naifuta kuanzia leo. Ambayo Yesu hatambui. Ambayo Yesu hatambui. Naifuta. Nafuta sadaka. Moto kwenye mikono, moto kwenye vidole, moto kwenye fire. Fire! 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 In Jesus name. Mungu hapa ni wapi? Hebu niletee kiti hapa. Toka nje! Wilbard Mupapi, toka nje! Toka nje Wilbard. Toka nje! Nachana njia. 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 By the blood of Jesus, push. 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 Push.
Yaani nasikia kitu kinazunguka, yaani kama mtoto sasa hivi ndo ana vibrate kwa nguvu.
Sio kitu kinazunguka jamani, mtoto wangu usimwite kitu. Ni mtoto anazunguka mwenyewe. Normal position, aangalie chini, aweze, kwa sababu walikuwa wamemgeuza. Amesharudi. Nenda chooni, nenda chooni.
Habari njema kwa watu wote. Mtumishi wa Mungu aliye hai, Mtume Wilbard Mupapi, anawakaribisha neno, maombezi, ushuhuda na miujiza Bwana anayotenda kupitia kanisa la Mtume Paulo lililopo Kiseke B jijini Mwanza. Karibu ushuhudie miujiza, ishara, uponyaji wa Mwenyezi Mungu kwa wenye shida, kuvunjika moyo, matatizo ya aina yoyote, mnakaribishwa.
Tunawakaribisha katika huduma ya uponyaji kama Roho anavyoelekeza, ishara, miujiza, maajabu, uweza wa Mungu na nguvu za Mungu. Tukaone uweza wa Mungu. Njooni tuone matendo makuu ya Mungu. Njooni tuone ukombozi. Tuone aliyeshinda msalabani, anayetupigania, anayetutetea, Yesu Kristo Nazareti. Ibada za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. Kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama na maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2:25. Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uweza wa Mungu aliyokutendea. Nami nasema karibuni, karibuni, tujumuike kwa pamoja tuweze kutetea jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba yuko hai na ana uzima na uhai humo ndani.